Kubwa zaidi ni kumiliki mpira. Tumemiliki sana mpira hususan kipindi cha kwanza, japo kwa kipindi cha pili unajua walimu ndio sio, unajua anakusoma kipindi cha kwanza umecheza vipi na kipindi cha pili waanzalisha kitu ambacho kikupa kitabu kama mwalimu. Lakini hata hivyo nashukuru sana vijana wangu wako fiti sana, kitu ambacho nasisitiza na kinanisaidia sana katika kupossess vizuri na kunyang'anya vizuri, kitu ambacho kimetusaidia sana. Kipindi cha kwanza unajua ndio kama nilivyokuambia tumepossess vizuri, na hata wachezaji wa timu ya New City kipindi cha kwanza hawakupress sana, walikuwa watu huru sana, ndio maana vijana wangu wameenjoy sana kipindi cha kwanza, japokuwa hatukupata goli kipindi cha kwanza. Lakini hata hivyo kipindi cha pili ndio kama nilivyozungumza, mwalimu anajua anasoma kipindi cha kwanza wamecheza vipi na kipindi cha pili wajirekebisha vipi. Kipindi cha pili ndio walijaribu kuziba, na kubwa zaidi nilimwambia vijana wangu, kaingia Fereji yule ndio kitu ambacho ilikuwa sumu kwa timu yetu, kwa sababu ni mchezaji mzuri, nimemfundisha mimi mwenyewe KVZ kweli yuko vizuri. Kubwa zaidi nilikuwa naambia vijana wamiliki mchezaji yule ambaye yule ndio key player katika ile timu baada ya kipindi cha pili, baada ya kuingia yule. Lakini hata hivyo nashukuru Mungu tumepata goli na tumepata point 6, nashukuru kwa hilo.
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa game imemalizika vizuri, na lengo ni kusaidia zaidi kubadilisha mpira wetu wa Zanzibar upate kukua zaidi. Lakini mchezo ulikuwa kwangu mimi ulikuwa mzuri, very well organized, kwa discipline. Tulikuja na mpango mbinu maalum kwa tuachie mpira wacheze, lakini wasione space ya kupitisha mpira. Na pia tulifanikiwa first half, tulipata nafasi zaidi ya wao, na lakini dakika 80, dakika 48 walipata goli jepesi sana, nafikiri ndio goli lililomaliza mchezo. Lakini second half tumekuja na mbinu nyingine vile vile kuhakikisha kuwa wasicheze zaidi, tucheze sisi zaidi na tuwatake sisi zaidi, na tulifanikiwa mbinu zote. Lakini nafikiria wachezaji wangu kiumechua hadi kiukubwa, mafunzo ya wachezaji wao ni mechua na makubwa zaidi. Tumeshindwa kutumia nafasi, wamepata moja tu, hakuna space nyingine waliopata, wametumia. So mwisho wa mchezo kwa mafunzo wameruka na goli moja. Sisi kwetu haikutusaidia kitu chochote chochote tulichokifanya, itabidi turudi tena tukatengeze kile kilichoonekana leo, sababu ndani ya siku 5 nimesaidia timu ya New City, tumetengeza miundombinu mipya ndani ya siku 5, na kwangu mimi I'm happy kwa sababu tumeona tofauti ya mechi mbili zilizoona nyuma na mechi ya leo. Kwangu mimi niko na big difference kwa vijana wakipata mafunzo zaidi, naamini kuna kitu kinaweza kupatikana kizuri zaidi katika mpira wetu kiujumla na timu yetu kiujumla.